Na United Opposition watakutana mahali na wakubaliane, huenda Rais William Ruto kitakuwa kibarua kwake.
Huenda ikakuwa kibarua kwake. Wajua shida ya watu wanaogopa kuelezea rais ukweli, wanaona kama utachukiwa, eh? Kama atakublock, na hapo ndio mahali watu wanaanguka, na hivyo ndio na hiyo ndio maana Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, Mungu aendelee kuweka roho yake mahali pema peponi, walianguka kumfanya rais acheke asikie raha kuliko kumwelezea ukweli. Hapa rais kuna shida na kuna shida, there is a problem. Hii vile kina Sifuna wanaenda, tuache kudanganyana, there is a problem. Wengine watakudanganya ati Sifuna amebeba watu kutoka Nairobi na kwingine. Kama amebeba watu, hata wewe ubebe watu ujaze mkutano yako.
Kuna kitu ambacho kinaendelea pia kwa ODM. Kumbuka ODM kuna Linda Mwananchi na kuna Linda Ground. Na Linda Ground ambayo iko na akina Oburu Oginga na wengineo wanasema ni wakati wao wa kupata naibu wa rais ama mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu endapo watafanya kazi na Rais William Ruto.
Sasa hapo kuna shida na debe tu ndio itatusaidia, kwa sababu ODM ile iko juu sasa ni ya Linda Mwananchi. Hiyo demo ingine imesambaratika sambaratika.
Na haina ushawishi, iko na akina Joho, iko na akina Junet, iko na akina.
Iko na ushawishi. Jo ni rafiki zangu, Jo ni rafiki yangu, Junet ni rafiki yangu, kina Oparanya wote ni marafiki zangu. Na siwezi kaa hapa kuongea hata napiga Joho ama napiga Oparanya ama napiga nani. Tuko siasa sasa, very good.
Tunaangalia siasa.
Tunaangalia siasa. Sasa vile tunaendelea, huwezi chukua hii crowd ya ODM nyingine compare na hii ya Sifuna ya juzi. Ya vitu zina change. Sisi wakati wetu na kina Joho unaendelea kupitwa na wakati. Tukubali tu hawa vijana, they are taking over the country and the world. Hiyo tu accept. So tufanye kazi tukijua hiyo. Unless tukuje na proper strategy kama yao ya kusimama na wananchi. Tuweke haki sawasawa na kama na vijana. Okay, rais amechukua mwelekeo mzuri wa kusimamisha mauaji, kuaddress mambo ya ujambazi, mambo ya crime rates kurudi chini, mambo ya hiyo mambo joblessness. Siko hapa kumpigia, siwezi kumpigia siasa, lakini naangalia pande zote mbili na nikisimama na ukweli, na nikisimama nake na ukweli, Linda Mwananchi wako mbele. They have to do sijui ni miujiza. Miujiza watu
Wanasema Baba Raila Odinga alikuwa na hizo crowds and they never translated to votes.
ni kwa sababu hii ya mwisho Raila angelishinda, but sababu ya dhuluma zile zilikuwa na Uhuru Kenyatta kudanganywa, walituma mpaka wakubwa wa jeshi waende wakachukua urais wa Ruto, ikashindikana. Unaelewa? So wale wanachekesha rais wamwambie siku nzuri, watoke, vile rais anatoka, mawaziri, ma PS, waache siasa, wafanyie wananchi kazi, wafanye project zile ziko na impact za kuleta mabadiliko kwa maisha ya wa Kenya, to change lives, kufanya siasa iko na impact, si ile sasa ambayo Wakenya wamezoea ya kudanganywa, after miaka 5 watu wanatoroka.
Umesema kuna matumaini ya mambo kubadilika. Deputy